Shikamoo baba.
Sina haja ya shikamoo yako. Nimepata taarifa kwamba binti yangu amelazwa hospitali kwa ajili yako. Sasa kabla mambo yajaribika, muondoe huyu binti humu ndani haraka. Nimesema haraka! Muondoe huyu binti humu ndani haraka sana.
Lakini mzee, nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Sihitaji kuzungumza kwa namna yoyote. Nimesema muondoe huyu binti humu ndani haraka iwezekanavyo.
Sawa baba, nitafanya hivyo.
Na sio hivyo tu, sihitaji kusikia binti yangu anateseka kwa namna yoyote ile. Nilikuruhusu uishi na binti yangu ili kusudi apate furaha, lakini wewe unamfanya analia.
Lakini mzee,
hakuna cha lakini hapa linapokuja swala la binti yangu. Sihitaji masiara ya namna yoyote.
Nimekuelewa baba.
Sikiliza Ramso, na kule kazini naona unalegea legea sana. Kumbuka upo kwenye danger zone. Kumbuka kuna uzi mwembamba sana unaokutenganisha wewe na kufukuzwa kazi, na ukisha katika na kufukuza, wala sitajali cha nini wala nini.
Nakuelewa baba. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Mimi naondoka. Nora atarudi hapa muda si mrefu. Mimi kesho nitarudi hapa. Nikirudi hapa nisimkute huyo binti.
Nimekuelewa baba.
Haya, kiko wapi sasa? Muda mchache uliopita umetoka kusema kwamba wewe ndo mwanaume humu ndani. Bila shaka itakuwa umeona wanaume sasa.
I want problems.
Yaani mtu umeoa lakini bado unapangiwa masharti, utafikiri wewe ndo umeolewa.
Nyamaza Keta.
Inauma eh? Ila huo ndo ukweli Kisai. Yaani mtu umeoa na bado unakontroliwa, bado hauna sauti na bado unapelekeshwa na wanaume wenzio. Hivi unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu huna pesa, huna pawa, hivyo huwezi kuheshimika wala kusikilizwa. Money talk mzee baba. Haya, sisi tunaondoka. Wewe endelea kunyanyasika, endelea kupelekeshwa na endelea kupangiwa. Alafu mtoto wako aendelee kuishi bila baba na aendelee kuishi kama ombaomba.
Tafadhali Keta, naomba usiseme hivyo, mimi moyo wangu unaniuma.
Huumii chochote, kwenda huko na tukiondoka usitutafute.
Keta, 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 Keta!
Keta, nisikize kwanza basi. We Keta, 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 naomba unisikilize kwanza Keta. Keta, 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 fungua mlango. Keta, Keta, Keta,
Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri na pia tayari tushamruhusu aende.
Safi sana, vizuri.
Lakini kuna taarifa we muhimu kuzifahamu
Kuhusiana na nini?
kuhusiana na huyu Nora.
Habari gani?
Tumempima tukagundua kwamba Nora ni mjamzito.
Na yeye mwenyewe mmempatia hizi taarifa?
Ndiyo.
Kwa nini?
Hilo lilikuwa nje ya uwezo wangu kwa sababu waliompima ni watu wengine kabisa na sio mimi. Pia na ingekuwa ngumu kuficha kwa sababu dalili zote yeye mwenyewe angegundua.
Okay, na mimi mlimpatia hizi taarifa?
Hapana, Lamso hajui.
Msije mkampatia hizi taarifa.
Okay, sawa.
Ila kwa nini amebeba mimba yule mwanamke?
Hilo ni jambo la kawaida. Kumbuka Nora sio mgumba. Pia Lamso ana uwezo wa kutungisha mimba, bali ilikuwa anafanya hivyo kwa maagizo yako tu, kuwapa wao taarifa za uongo.
Okay, asante kwa taarifa. Shika kiasi cha pesa kitakusaidia katika mambo mbalimbali.
Keta, Keta, fungua mlango tuongee Keta. Keta. Sasa Keta, sifungue mlango tuzungumze. Keta. Keta, nisikilize basi.
Nisikilize, usiongee kitu chochote kile.
Keta. Keta.
Tukicheza vibaya mkeka wetu unachanika.
Keta.
Sasa cha kufanya wewe sasa hivi, mvuruge huyo jamaa kisawa sawa, alafu ondoka hapo chap, kisha nitakujuza cha kufanya.
Keta. Keta, fungua mlango. Keta. Keta, nisikilize basi. Keta. Keta, fungua basi tuongee.
Ndio nishakwambia tunaondoka na mwanao naenda kumuita baba mtu mwingine.
Keta, Keta, na wewe usifanye hivyo Keta. Keta. We Keta. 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 Sasa Keta, siufungue mlango tuzungumze lakini Keta. Keta. Keta.
Ramso, nini kinaendelea?
Hakuna.
Yaani Ramso mme wangu, bado tu nambembeleza huyu binti?
Nora mke wangu, si kwa ubaya, lakini unaonaje tukamwacha ubinti yake wala wiki moja tu, atafute mahali pa kwenda kabisa, lakini si kama hivi unavyomstukiza.
Ramso, kwani kuna nini na huyu binti? Nimesema sitaki, simtaki hapa. Mbona unielewi?
Wewe ndo hutaki kunielewa Nora.
Nikuelewe, nisikuelewe, simuhitaji. Na zaidi sitaki malumbano kwa sababu siko sawa kiafya.
Mimi mwenyewe sihitaji malumbano Nora, mbona?
Sawa, kama hauhitaji malumbano, basi naomba huyu binti aondoke kiroho safi. By the way, nina habari njema mume wangu.
Habari gani hizo?
Nimepima na
Haya jamani, mimi ndo naondoka hivyo. Na asanteni kwa kipindi chote nilichokuwa hapa.
sawa, Mungu awasimamie huko mwendako.
Sasa mbona unalia?
Umemfukuza binti wa watu. Sawa, tuseme yeye kakukosea. Vipi kuhusu hichi kitoto kidogo maskini ya Mungu? Kimekukosea nini chenyewe?
Kwani mimi nimesema amenikosea? Mimi sikusema amenikosea, ila mienendo yako kwa binti ndio nilikuwa sielewi.
Mienendo gani bana Nora, hiyo ni roho mbaya. Ah.
Kwa hiyo mimi nina roho mbaya?
Ndio.
Mungu wangu.
Njoo hapa kwenye pabu ya Madi, na ukichelewa na dakika 30 hautotukuta. Fanya haraka.
Ramso, unakwenda wapi?
Ninatoka mara moja, kuna mtu nakwenda kuonana naye.
Sawa, kuna jambo muhimu nahitaji tuzungumze.
Hapana, jambo lako utaniambia nikirudi. Sasa hivi nina haraka.
Please, nisikilize.
Hey! Nimekuambia utaniambia nikirudi, huelewi au?
Sawa.
Bwana Kisai.
KP.
Habari yako?
Safi, tunawe uko hapa?
Ya, karibu.
Asante sana.
Shemu aliniita hapa.
Okay. Vipi Keta?
Nimewaita wote hapa kwa lengo maalum. Kwanza kabisa Kisai, naomba nikuweke wazi. KP ndo alionielekeza mahali ambapo unaishi.
Samahani ndugu yangu bwana, mimi nilifanya hivi kwa sababu Shem aliniambia kwamba ana mtoto wako, hivyo nikaona sio vema kutowakutanisha kwa sababu kwa kutowakutanisha nini ni sawa sana kumdhulumu mtoto haki yake ya msingi.
Ni sawa. Haujafanya jambo baya ndugu.
Shukran sana.
Sawa. Sasa nimewaita kwa pamoja hapa kwa sababu KP, wewe ndo uliofanya mimi na Kisai tukutane tena. Na leo rasmi najiondoa kwa Kisai. Na Kisai, nimekuita hapa ili umwage mtoto wako kwa mara ya mwisho.
Shem, usifanye hivyo please. Sio vizuri unajua.
Sina namna Shem. Ni rafiki yako mwenyewe ndo ambaye ameshindwa kusimama kama mwanaume na baba kwa mtoto wake.
Kisai ndugu yangu, hivi ina maana Ni kweli unashindwa kupambana kwa sababu ya mtoto wako, damu yako kabisa? Seriously? Ha?
KP ndugu yangu, yaani binafsi sijui hata nisemeje, sijui nisemeje ndugu yangu.
Naira, mwage baba kwa mara ya mwisho.
Bye.
Hapana Keta, tafadhali ninakuomba, nipo chini ya miguu yako, usifanye hivyo.
Hapana, siwezi.
Shem, nakuomba kwa niaba yake. Naomba Shem umsamehe please, tafadhali.
Nakuheshimu sana Shem, lakini kwa hili hapana.
KP, naomba tuende pembeni kidogo tuzungumze ndugu yangu.
Sawa bro.
KP ndugu yangu, naomba unisaidie sana, yaani niko njia panda mwenzako.
Kisai, unashindaje kumsaidia mtoto wako wewe mwanangu?
KP, ni stori ndefu sana, yaani sijui nianzie wapi kukuelezea ukanielewa, ila naomba unisaidie kuzungumza na Keta walau anielewe. Mimi nitafanya jambo lolote lile kwa mwanangu.
Sidhani kama atanielewa kwa sababu anaonekana amekasirika sana, ila acha nikajaribu kuongea naye. Kwa vyovyote itakavyokuwa nitakuja kujulisha, sawa? Usijali wani, sawa kaka?
Sawa.
Nisikilize kwa makini. Nora ana ujauzito. Hii dawa ni dawa ambayo akinywa mimba yake inaharibika. Kwa hiyo kazi kwako. Do your best.
Okay.
Sasa kaka, nimejaribu kuongea naye ila ufanye kazi ya ziada sana ili akuelewe. Ila jambo zuri ni kwamba amekubali kuzungumza na wewe. Kwa hiyo hapo wewe sasa ndo kilichobaki utumie ufundi wako wa kuongea, utumie kitu chochote kile unachokiona wewe sawa, ili muwekane sawa.
Poa, haina noma ndugu yangu.
Poa.
Please Keta, ninakuomba usifanye hivyo.
Sikiliza, na jambo la muhimu sana nataka tuzungumze.
Ehe, niambie ni jambo gani hilo?
Hatuwezi kuzungumzia hapa.
Sasa unataka tuzungumzie wapi Keta?
Sisi hatuna sehemu ya kulala leo, hivyo shika hii. Hiyo ni dawa ya usingizi. Chukua, kisha nenda kamchanganyie mke wako kwenye juisi au kimiminika chochote kile. Alafu atalala usingizi fofofo, kisha sisi tutakuja. Tutalala hapo na tutapata muda mzuri sana kuzungumza juu ya malezi ya mtoto.
Okay, sawa, nitafanya hivyo.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Guess what? Nimekuletea zawadi ya chocolate.
Wow.
Umeipenda eh?
Ehe.
Sasa mbona unakunywa juice peke yako mke wangu na mimi?
Jamani, si lazima nikuandalie.
Aya, sasa nenda kaniandalie jamani.
Aya.
Are you playing?
Wow.